Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim. Wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir. Waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma. Wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika dini, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Na kwa kufanya hivyo, kumcha Allah na kumtii, ndipo peke yake panapopatikana salama yetu ya duniani na akhera. Ukikosa takwa na ukawa huna taa kwa Allah, umeharibikiwa duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa tusipotezee, tusisahau, tusighafilike na kujua kwamba maisha yetu ya dunia haya tunayoishi leo ndo rasilimali yetu ya kutufanya tufaulu kwenye maisha yajayo ya kudumu. Tunachokifanya kwenye maisha yetu ya sasa ndani ya kila saa 24 za siku, usiku na mchana, itakuwa ndo amali yako hiyo, iwe njema au mbaya, utakayokwenda nayo kaburini kwenye maisha ya barzakhi, na utakapotoka hapo utahesabiwa na ulipwe kwa mujibu wa hicho ulichokifanya kwenye maisha haya. Ukifanya vyema unajifanyia mwenyewe, na ukiharibu unajiharibia mwenyewe. Kumbuka kidogo nyuma, kabla hujaja duniani, uliishi tumboni kwa mama miezi 9. Ulipoanza kuumbiwa huu mwili ulionao sasa hivi, ulipokwisha kamilika umbo ukapewa na roho, tayari ulikuwa ni mtu mwenye malengo ya muda fulani. Ukaishi katika maisha hayo tumboni kwa mama. Baada ya kupewa roho ukawa hai, Ulikuwa unakula chakula, ulikuwa unakunywa kinywaji, ulikuwa unavuta pumzi, na ulikuwa unaenda haja. Kwa maisha yako ya pale uliandaliwa uishi hivyo. Muda wa kukaa tumboni kwa mama ulipoisha, ukatoka, ukazaliwa, ukaja katika mgongo wa ardhi huu. Ukaja mdogo, huna akili, huna mali, huna maarifa, huna elimu. Allah akakupatia aliyokupatia taratibu, mpaka sasa hivi unajiona hivyo unavyojiona. Usisahau huko nyuma ulikotoka, ulipoanzishwa mpaka ukaja hapa. Hapa napo ni mahala pa muda, na hakuna kinachopotea bure katika unayoyafanya ndani ya hapa mahala ulipo, yanahifadhiwa. Muda wa hapa nao ukisha, unaondoka kama ulivyotoka tumboni kwa mama kuja hapa. Na hapa muda ukisha unaondoka, unaondoka kwa kifo. Kufa nako sio mwisho wa safari, unabadilisha tu hatua nyingine, unakaa barzakhi. Kuna maisha ya barzakhi kaburini, hayo hayana chakula wala kinywaji. Hapo utafarijika kwa amali zako njema au utasikitika kwa amali zako mbaya. Hizi unazozifanya hapa ndo zitakufanya barzakhi uishi vizuri maisha ya barzakhi, au uishi vibaya maisha ya barzakhi. Na hapo pia barzakhi ni pa muda, muda ukifika unatoka, unazaliwa tena na ardhi, unakuja katika uhai huo, ndo utakuwa wa milele, hauna kifo tena. Ima uishi vyema au uishi vibaya. Tukitoka hapo barzakhi, aidha ni motoni au ni peponi. Na motoni au peponi mtu hujipeleka mwenyewe kwa yale anayoyafanya hapa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kupitia hadithi al-Qudsi, Ibn Adama, ewe mtoto wa Adam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya matendo yenu mnayoyafanya hapa duniani ndiyo ninayokuhifadhieni, naandika naweka kumbukumbu ya kila mnachofanya. Thumma uwafikum iyaha, kesha baada ya kumaliza muda wa kukaa hapa, huko mnakokwenda nitakuja kukulipeni kwa mujibu wa hicho mnachofanya. Faman wajada khaira, atakayekuja kukuta kheri, falyahmadillaha, anapaswa amshukuru Allah, ndiye aliyemuelekeza, kampa akili, akampa uwezo wa kuzingatia, akamletea na muongozo kwa kitabu na mtume, halafu akafanya vile inavyotakiwa ili afaulu. Kwa hiyo atakayekuja kukuta siku ya malipo kakuta kheri, amshukuru Allah, ndiye aliyemuongoza. Wengine wameukataa huo muongozo wa Allah, wewe ulibahatika ukaukubali, ukaufanyia kazi, ukakuvua salama. Kwa hiyo umshukuru aliyekuletea mwongozo. Waman wajada ghaira dhalika, na mtu yeyote atakayekuja kukuta matokeo kinyume na hivyo, yani lam yajid khaira, hakukuta kheri. Waman wajada ghaira dhalika, atakayekuja kukuta mbele ya Allah hakuna kheri aliyoifanya, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila ajilaumu mwenyewe. Fursa ndo hii kapewa, kaichezea, kaitumia vibaya. Fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana mambo muhimu kwetu, na ukidharau, ukikumbushwa, hii dharau itakugharimu mwenyewe, humdhuru mtu, we mwenyewe tu unajiharibia. Allah amesema katika Suratul Maarij kuanzia aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Saala sailun bi'adhabin waqi', anauliza muulizaji kuhusu adhabu ambayo kwa hakika ipo, itakuja tu, ni adhabu ya akhira. Wanahoji ya idha mitna wa kunna turaba a inna lamadinun au a inna lamabuthun. Wanashangaa hivyo, tushakufa tuoze katika udongo, ubakie mchanga, anapatikana nani? Nani umwambie atarudi? Hajahesabiwe kwa aliyoyafanya. Si uongo huu? Saala sailun, anahoji mwenye kuhoji, anauliza muulizaji, biadhabin waqian, anaulizia adhabu ambayo kwa hakika ipo. Wewe ukiamini ipo, usipoamini ipo, ukijitayarisha ipo, usipojitayarisha ipo. Baya ukizembea ukafanya vibaya, wewe ndo itakuhusu, lakini ipo kwa wale ambao watastahiki. Ukijifanya na wewe unastahiki, ipo tu hiyo adhabu, hata ukisema haipo, lakini ipo. Waqi, adhabu hiyo ipo. Lilkafirina, kwa wale waliokufuru, walioyakataa maagizo yaliyotoka kwa Allah. Laisa lahu dafi, aliyekufuru yoyote hatakuwa na kinga ya kumsitiri au kumkinga na adhabu hiyo, itamfika, itamfika tu. Na kafiri siyo jina wala wasifu wa mtu wala maeneo ya jiografia alipozaliwa, ukasema waliozaliwa Ulaya ndo makafiri, watu wa Zanzibar Waislamu. Kwa hiyo mimi madamu Mzanzibari ni Muislamu, nasubiri nife nende janna. Hakuna, ni amali zako, tena zikaguliwe, mbivu au mbovu, zinafaa au hazifai. Kama ni amali zako njema zinafaa, ndo zitakuvua. Kama umeenda na amali mbovu, hata kama unaitwa Abdul Mannani, hazikusaidii kitu. Si jina wala si mavazi, ni imani inayosadikishwa na amali njema. Lilkafirina, kwa watu ambao wanakufuru, wanakataa yale maagizo yaliyokuja kwao. Laisa lahu dafia, adhabu hiyo haina kiziwizi, itawakuta tu makafiri. Minallahi, adhabu hiyo inatoka kwa Allah, muamuzi wa yote, mwenye uwezo wa kila kitu. Dhil maarij, mwenye vipando. Nimeita vipando kwa Kiswahili ninachokifahamu, lakini mi'raj ni kitu anachokitumia mtu kutoka chini kupandia juu, kama majengo ya sasa yanakwenda juu, watu wakafunga lifti. Kwa hiyo na Allah naye kwenye maeneo yake ambayo ni makubwa, na kuna viumbe wake anaowapa majukumu ya utekelezaji, wengine wanasafiri masafa marefu, akawawekea vitu vya kusafiria, ndo akaviita miraj. Anaweza kutoka malaika mbinguni akaambiwa ashuke ardhini, na anatoka ardhini akapanda mbinguni. Mwenye uwezo huo ndo aliosema kakuwekeni hapa kwa muda, anaangalia mtachokufanya. Mkifanya mbovu atakulipeni mbovu, mkifanya vizuri atakulipeni vizuri. Kwa hiyo Allah kaweka maarij, vipandio vya kupandia juu. Eneo lake ni kubwa sana, na kuna watendaji wake wanasafiri kwenye eneo lote hilo, akiwatuma majukumu yake. Taruju almalaikatu waruhu ilaihi, malaika wakishirikiana na kiongozi wao mkuu Jibril huwa wanatumia hizo maarij, wakenda kwenye maeneo ambayo huwa wanaenda kuchukua maagizo ya Mola wao. Fi yaumin, masafa wanayotumia malaika kwenda kwa Allah, maeneo wanaoenda kuchukua maagizo yake. Fi yaumin, wanasafiri kwenye siku moja ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, kipimo kwa makadirio yenu nyinyi cha kutoka wanapotoka kwenye Baitul Maamur malaika hao mpaka wakenda kwenye Lauhil Mahfudh, Masafa ya kutoka hapo Baitul Maamur mpaka Lauhil Mahfudh kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa makadirio ya kiasi mnachofahamu nyinyi, kwa masafa yenu mnayosafiri hapa duniani, inaweza nyinyi ikawachukua miaka 50,000. Yani kwa kutumia vipando mlivyovizoea. Kama mtu kwa wakati inashuka Qur'ani hakuna teknolojia ya ndege wala treni wala gari. Kipando chenye spidi kwa wakati ule ni farasi. Sasa kama mtu atatumia farasi mwenye nguvu ambaye anapiga spidi bila ya kuchoka, mwendo wa farasi utamchukua miaka 50,000 ndo afike. Masafa ya kutembea farasi kwa miaka 50,000 non-stop ndo wanayosafiri malaika kwenye siku yao moja ya majukumu. Sasa wewe kwa makadirio ya akili yako ya kawaida ya kuzaliwa unafikiria hayo ni masafa ya maili ngapi, kilomita ngapi? Utajaza mwenyewe. Lakini wanatembea malaika kutekeleza majukumu waliopewa na Mola wao kwenye masafa ambayo kwa makadirio yenu nyinyi inachukua miaka 50,000, miaka 50,000 ndo siku yao moja ya kusafiri kwenda na kurudi. Fasbir sabran jamila. Aya hizi zimeshuka kwa maliwazo ya Mtume, jinsi alivyopingwa, alivyokejeliwa, kaitwa majina mabaya, kapatishwa shida na binadamu wenziwe, binadamu ambao kawaletea jambo lenye kheri na usalama wao wenyewe, lakini wakamtimba, wakamfanyia vituko na kila kitu, kila balaa. Mtume akaambiwa, vumilia, ndo kazi hiyo. Wenzio wote niliwatuma walipita mikondo hiyo. Fasbir sabran jamila, vumilia, subiri subira njema, usiwalani, usiwaapize, usiwafanyie chochote. Naona na ninajua kila kinachofanyika. We subiri, fanya majukumu yako kama ulivyopewa, na wao waache na uvumilie vituko vyao. Kwa nini uvumilie? Innahum yarawnahu baida, hawa makafiri, hili jambo unalowahadharisha nalo wao wanaliona liko mbali. Tena wengine wanakataa, wanasema halipo kabisa, yani wanalisema liko mbali na uwezekano, wanakataa. Sasa mtu akishakataa akategemea akili yake ya kuzaliwa, atafanya kinachoagizwa na akili yake. Mvumilie wewe, usimharakishe, usimwapize, mwache tu, Mola wake anamuona. Fasbir sabran jamila, subiri subira njema. Innahum yarawnahu baida, hawa watu ili jambo wao wanalotahadharishwa nalo wanaliona liko mbali na uwezekano. Wanarahu qariba, si tunasema lipo tena liko karibu. Kullu ma huwa atin qaribun, kitu chochote unachoambiwa kinakuja, basi wewe ufahamu hicho kitu kiko karibu, hata kama kinachukua miaka mingi, kama hiyo iliyotajwa miaka 50,000. Usiseme kwa sababu kupita muda mrefu hakijaja. Maneno haya mbona walisema watu wa zamani mpaka leo hakijaja. Wewe unataka mpaka kije na wewe ushuhudie? Weshapita wangapi hawakukishuhudia, na wao walitahadharishwa na kiyama kama wewe unavyotahadharishwa. Waliodharau washaona uhakika wake kwenye maisha ya barzakhi, na wewe unadharau, usubiri uende barzakhi ndo ukaone uhakika. Ukenda kufahamu ukweli huko, huna tena nafasi ya kujirekebisha. Unatakiwa ufahamu kwenye dunia yako hii, kama kutubu utubu hapa, kama kuomba msamaha uombe hapa. Ukiikosea fursa hii ukafa na ujahili wako, umeharibikiwa na kila kitu. Innahum yarawnahu baida wanarahu qariba, wao wanaona hichi kitu kiko mbali, lakini sisi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhli watakunu aljibalu kal'ihni wala yasalu hamimun hamima. Watakuja kufahamu ukweli siku ambapo patabadilika katika huu ulimwengu, mbinguni na ardhini. Mbingu zitakuwa kama pamba, mbingu zitakuwa kama shaba iliyoyayushwa. Takunu samau kal'ihni, mbingu zitakuwa kama pamba iliyotolewa kokwa. Watakunu aljibalu yauma takunu samau kalmuhli watakunu aljibalu kal'ihni Wala yasalu hamimun hamima, mbingu zitakuwa kama pamba, pamba nyepesi siyokokwa, inapeperuka na upepo. Na majabali yatakuwa, mbingu zitakuwa kama shaba iliyoyayuka nyekundu, yani shaba ile inayoitwa brass. Na majabali yatakuwa kama pamba yanang'oka katika ardhi, yanapeperuka angani kama yanavyopeperuka mawingu. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, milima siku hiyo utaiona, utafikiria na shepu yake ile ile kama mlima, lakini itakuwa inatembea juu kama mawingu yanavyotembea. Sasa waachie mpaka waje waone ukweli. Sasa hivi hawaamini, wavumilie. Wala yasalu hamimun hamima, siku watakapokuja kuuona ukweli, hakutakuja kuwa na mtu atakayepata msaada wa rafiki yake wa karibu. La yasalu hamimun hamima. Hamim ni rafiki yako kama ndugu anayekufia uchungu, shida yako shida yake, raha yako raha yake. Hawaji kutakana watu waliokuwa karibu kama hivi siku hiyo, watakimbiana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku watakao kuja kumkimbia mtu ndugu yake na mama yake na baba yake na mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linamtosha mwenyewe. Siku hiyo ndo atakapoujua ukweli. Watakimbiana. Lakini aya nyingine Allah amesema yubasarunahum, wataonanishwa. Yubasarunahum, wataonanishwa. Si hapa mtu kamkimbia ndugu yake, hataki aonane naye, vile akigeuka huku anakoelekea atakutana na mwingine baba. Akimkwepa na huyu anakutana na mama face to face. Anasema Allah watakimbiana kwa sababu mtu ataona nafuu yake asionane na mtu wake wa karibu. Sasa nikionana na baba hapa nimemkhini, nimemfanyia mambo sio. Akiniona hapa atanishtaki, ataniongezea matatizo. Kesi nilionayo sijaijua, akaja akanishtaki na yeye ananiongezea shida. Unamkimbia mwanao kwa sababu mimi huyu nimemzaa, kuna haki zake nyingine sikumtimizia. Akiniona hapa mwanangu atanifungulia mashtaka mengine mapya, ndo utamkimbia mwanao. Kwa hiyo Allah anasema kama hili ndo analoliogopa, siku hiyo mtu atapata lile asilolipenda, ni adhabu za mauqiful qiyama kabla hujaenda motoni. Kwa hiyo hili unalolikimbia litakufika tu. Yubasarunahum, wataonanishwa hapo mauqiful qiyama. Yawaddu almujrimu, siku hiyo mtu aliyekwenda na makosa, jarima ni makosa, ni jinai, kama ndasema makosa ya jinai. Sasa na Allah tunamfanyia makosa ya jinai, jarima, tunaishi kimakosa makosa tu hapa duniani. Aliyekwenda kwa Allah na makosa yake, hakutubu, hakutumia ile fursa ya kwamba tubia, akatubia, hakuomba msamaha, kwa hiyo makosa yake kaenda nayo. Anayekwenda mbele ya Allah na makosa atakuwa na wakati mgumu. Yubasarunahum, Allah anasema atawaonanisha, wataonana japo wanakimbiana. Yawaddu almujrimu, atatamani mtu aliyekwenda na makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau ingewezekana yeye atoe fidia aokoke na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa wanawe, sio bibnihi, bibanihi, kwa kutoa wanawe. Atakuwa yuko tayari mtu kama inawezekana awatoe wanawe, amkabidhi Allah, ambie Allah, hawa wanangu mwenyewe hawa, chukua uadhibu hawa, mimi nisalimike, hawa wametoka kwenye mgongo wangu mwenyewe. Yawadu, hilo atalitamani, lakini haliwezekani. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani amtoe na mkewe na ndugu yake, kama kuna ndugu zake yeye walikuwa chini yake, atawatamani wawe ni mali yake yeye, awatoe siku hiyo, amkabidhi Allah. Allah, kama unataka wakuadhibu hawa ndugu zangu, adhibu. Waman fil ardi jamia, kama hao hawatoshi, atawatamani na viumbe waliopo ardhini wote wawe mali yake, ambia Allah, hawa chukua, adhibu hao. Thumma yunjihi, kesha yeye aokoke, wale atakaowatoa wamuokoe yeye. Lakini hilo anasema Allah, kalla, haiwezekani, halitofanyika hilo. Mtu atalitamani tu. Ndugu zangu katika imani, hebu tuchukue kwa aya hizi wasifu wa ugumu wa hiyo siku.
Halafu tulinganishe na uzembe tunaofanya kwa kufurahia maslahi madogo ya dunia. Mtu ukamuunza mwenzio kwa sababu ya pesa, umepewa 100,000, 200,000, hata upewe milioni. Ukamsaliti mwenzako kwa sababu ya unasaba wa kabila zenu, sijui wale na sisi hatuivi chungu kimoja, sisi watukufu kuliko wale. Huu utukufu unajipa wewe mwenyewe. Allah amesema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Nyinyi watu mimi nimekuumbeni nyote kutokana na mtu mmoja tu, mwanamme na mwanamke mmoja. Wawili hawa ndo wakakuzaeni nyote nyinyi. Kutokana na hawa wawili tukakujalieni mmetoka mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, mupate wepesi wa kufahamiana. Hawa wa China wanaishi eneo fulani, hawa wazungu wanaishi eneo fulani, hawa sijui wa Afrika wanaishi eneo fulani. Kwa hii kutofautishwa ndo mnapata wepesi wa kujuana. Ingekuwa tumeumbwa sote dunia nzima binadamu.